Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale nchini Marekani ambapo hatimaye Donald Trump ameweza kuapishwa kuwa rais wa 47 wa taifa la Marekani, ambapo amekula kiapo kuwa rais wa 47 kwenye hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Capitol Washington pale Washington DC, ambapo Trump anarejea madarakani kwa mara ya pili kupitia chama chake cha Republican baada ya kushinda uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka 2024 dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris, ambaye huyu ni makamu wa rais ambaye amemaliza muda wake, ambaye alikuwa na hudumu na Joe Biden. Akizungumza mara baada ya kuapishwa, Trump amewataka wananchi wa taifa hilo kutambua kuwa sasa taifa hilo linatambulika kwa jinsia mbili tu, kwa maana jinsia ya kike na ya kiume na si vinginevyo, kwa maana jinsia zinazotambulika ni mbili tu, lakini wanaoamini kwamba kuna jinsia zaidi ya mbili, basi anasema kwamba ni tofauti. Jinsia ni mbili tu, lakini kama unaamini vinginevyo, rais wa Marekani tayari ashasema hivyo, ama mwenye nchi ambaye amekabidhiwa tayari madaraka yake ya kuliongoza taifa la Marekani ameshaweza kusema hivyo, ambapo Donald Trump alizaliwa mwezi Juni 14 mwaka 1946 katika jiji la New York. Ni mtoto wa Freddie Trump na Mary Ann Trump. Yeye ni mtoto wa nne kati ya watoto watano wa mzee Freddie Trump. Ni baba wa familia, ana watoto watano kutoka kwa wanawake watatu tofauti tofauti, ambapo wawili alishaweza kuachana nayo, lakini kuna mmoja ambaye amebaki naye mpaka hivi sasa ambaye anafahamika jina la Melania Knauss, ambapo walifunga ndoa mwaka 2005 na wamedumu mpaka hivi sasa. Lakini alisoma katika chuo kikuu cha Fordham kwa miaka miwili. Baadaye alijiunga na shule ya biashara ya Wharton kutoka pale nchini Pennsylvania, lakini pia aliunganisha masomo yake na kazi kutoka katika kampuni ya ujenzi ambayo ni ya baba yake inajulikana kama Elizabeth Trump Son. Trump pia alisoma katika chuo kikuu cha kijeshi cha New York ambapo alihitimu kama mmoja wa wanafunzi bora na wenye alama nzuri katika chuo hicho cha kijeshi. Kwa hiyo licha kwamba ni mwanasiasa mkongwe, lakini pia hata mafunzo ya kijeshi pia yupo vizuri kabisa. Lakini pia ukiangalia misimamo yake pia tukiangalia kuna mbinu zake fulani hivi ukiziona kabisa unaona kwamba huyu ni mtu fulani ambaye amepitia jeshini. Lakini leo ni mtu mashuhuri katika tasnia ya ujenzi na vile vile katika vyombo vya habari na siasa kwa ujumla. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mbobevu, lakini pia ni mtu ambaye amebobea katika mambo mbalimbali ama katika mambo mengi mengi, ambapo hii ni ambapo moja kati ya jambo ambalo limezua gumzo ni uapisho wake ambao umefanyika katika jengo la bunge la Capitol Hill mjini Washington, ambapo hii ni mara ya pili kwa Trump kurejea katika kiti cha urais. Takumbuka ambapo kwa kipindi cha miaka 4 baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba mwaka jana, anachukua nafasi ya Rais Joe Biden anayeondoka ikulu hii leo, ikiwa ni miezi miwili na nusu baada ya kumshinda makamu wake Kamala Harris ambaye tayari ashamaliza muda wake. Awali sherehe za uapisho ilipanga kufanyika katika eneo la siku zote ambapo ni nje ya bunge la Marekani, lakini zimeahirishwa na kufanyika ndani kwa sababu za hali ya hewa katika jiji la Washington. Kwa hiyo sababu ya hali ya hewa ni baridi kali, kwa hiyo wakaona isiwe shida, tunafanyia ndani ya eneo la bunge ili mambo yasije yakawa mengi, lakini pia ili isikaleta shida kwa watu ambao afya zao zikawa zinaleta shida, lakini pia kwani wateseke wakati eneo la bunge la ndani lipo. Lakini hii inakuwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 40 kwa rais mteule kuapishwa ndani ya jengo badala yake baada ya eneo la wazi tangu mwaka 1985 wakati Rais Ronald Reagan kuapishwa ndani ya jengo akianzia muda wake wa pili. Kwa hiyo hii kilichotokea ni kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka 40, lakini kishawahi kufanyikaga pia miaka ya nyuma huko mwaka 1985. Yes, wewe ni mwamba kabisa Donald Trump. Tusubiri tuone kipi ambacho anakuja nacho ama kipi ambacho anakwenda kukifanya katika taifa la Marekani, lakini pia ameshaanza na mambo mengi ambayo ameshayatoa kama mwongozo wake, lakini pia kama maelekezo yake ya awali kabisa kwenye kile ambacho anakwenda kukifanya, kwenye yale ambayo anakwenda kuyatekeleza katika taifa kubwa kabisa, taifa lenye uchumi mkubwa, lakini pia taifa ambalo linatazamwa kwa ukubwa kabisa ambalo ni taifa la Marekani. Kwa hiyo tunachosubiria tuone kabisa kwamba Donald Trump kwenye awamu hii ya pili ambayo anarejea tena, kwa maana baada ya kuongoza msimu kabla Joe Biden alishawahi kuongoza pia kuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo kurejea tena White House anakuja kutuletea kipi ama anakuja na jambo gani lingine jipya? Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri, lakini pia na slogan yake ya Make America Great Again. Kwa tusubiri tuone kwamba Marekani inakuwaje tena, inasimama tena ikiwa na nguvu kivipi tena, ama Marekani inasimamaje tena upya. See you Next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.